Habari mpenzi mtazamaji wa Singida Plus. Leo tumewiwa kuhudhuria kuja kuwatembelea ndugu zetu wasanii wa Bongo Movie ambao walishatangulia mbele za haki. Hawa ambaye tunayewatizama hapa ni wasanii wa Bongo Movie ambao wanawakilisha wilaya yetu ya Singida mjini. Tutazungumza na wasanii mmoja mmoja ili tuone kwamba namna gani, au tutaita viongozi pia ili tuone nini hasa ambacho kilichowashawishi au waliwaza nini mpaka kuja kuhudhuria au kuja kufanya jambo zuri kama hili. Tuone wana nini cha kutuambia. Habari yako?
Safi bwana, kwema.
Kwema. Hebu jitambulishe majina yako.
Kwa majina mimi naitwa Mazunda Emmanuel Mazunda, ni makamu mwenyekiti TDFA wilaya.
Hebu tuambie wewe kama kiongozi, nini hasa ambacho ni au nini kusudio mpaka kuamua kufanya tukio kama hili?
Tumewakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, hususan wasanii wenzetu. Ni huwa tuna tabia, tunapokuwa na event, tunapokuwa na jambo letu huwa tunawakumbuka mara kwa mara. Sasa tumeona leo asubuhi tuwai kuja katika malaloni huku ili tuweze kufanyia dua pia, tofauti na tunavyofanyaga tukiwa katika mambo yetu ya performance na nini na vitu vingine.
Okay. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia ndugu makamu mwenyekiti alivyotuelezea kidogo. Wa Singida Plus tupo na ndugu yetu hapa ambaye tutazungumza naye mawili matatu, ambaye ni kiongozi wa Singidani Movie Star na ambaye ndo aliyefanikisha au tuseme aliyeandaa jambo hili. Habari yako?
Salama, kwema.
Kwema. Hebu jitambulishe majina yako.
Kwa jina langu mimi naitwa Abdalla Abdurrahman Mbogo.
Na ni kiongozi wa
Ni kiongozi wa kundi la Singidani Movie Star.
Nini hasa ambacho ulichofikiria mpaka kuja kuandaa kitu kama hichi?
Lengo kubwa lilikuwa ni kuwakumbuka wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki, hasa ni wasanii wenzetu ambao tulikuwa nao kwenye harakati za sanaa. Kwa hiyo ikawa tukaona ni vizuri tuwakumbuke kwa kuwaombea, na namshukuru Mungu hili limefanikiwa. Tumewaombea, makaburi yalikuwa ni matatu, kwa hiyo tumefanikisha, na hapo tutakuwa kaburi la mwisho, na kama unavyoona wasanii ndio wameanza kuondoka, kwa hiyo jambo limeenda vizuri.
Hebu tuambie baada ya hapa nini ambacho kitakachoendelea?
Okay, baada ya kumaliza ibada, kitakachoendelea tutakutana baadaye pale ukumbi wa Cheo kuanzia mida ya saa 12. Tuko basi tuna ile friends party ambayo ndio tutaenda tunashukuriana zaidi na zaidi wasanii tulipotoka na hapa tulipo na tunakwenda. Kikubwa ili tu tuna ushirikiano, kuweza kushirikiana katika starehe na pia katika masuala kama haya ya msiba.
Ni mwanzo au ni kwamba limefanyika leo hakutakuwa na mwendelezo?
Hapana, tutakuwa kuna mwendelezo na watu wasanii wamefurahi sana. Kwa hiyo wamesema hili jambo liendelee.
Habari yako?
Salama tu za kwako.
Salama. Hebu tuambie wewe ni nani?
Mimi ni Edward Eladi Mushi, ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa wa Singida, unaweza kusema almaarufu, unaweza kusema TDFA. Ndio.
Hebu tuambie kama mwenyekiti wa mkoa, ili jambo mlianzia wapi, mliwaza nini mpaka mkaamua kulifanya?
Kifupi tu, hili jambo tulishirikishana na ndugu yangu mwenyekiti wa Singida Movie Star kuhusiana na kuwaenzi marehemu ambao walikuwa wasanii. Kwenye maisha unapofanya kumbukumbu ya watu fulani walioacha doa katika mkoa wetu, ni jambo jema sana kuwaombea kwa Mungu wapate hata mwanga huko waliko. Tukaona sio vibaya kuandaa shughuli ambayo itaenda kama friend party hiyo, ambayo tutakumbushana marafiki, jamaa ambao tulishirikiana kwa namna moja au nyingine kuhakikisha sanaa yetu inakuwa.
Ili jambo ni endelevu au tayari lina mwisho?
Hapana, hili litakuwa endelevu kila mwaka, na tunashauri wasanii wa vikundi mbalimbali wao na wenyewe ni wadau wa kuanzisha matukio kama haya, na imani kama tukiwa na makundi labda 10 wote wakafanya haya matukio, tunaweza tukashangaa kila mwezi tunakuwa tunawakumbuka wasanii ambao wamepumzika, hata kusema makazi yao ya kudumu yakawa yanafanyiwa usafi, yanaboreshwa hapa na pale.
Hata ndugu wa marehemu atakuwa anatambua kabisa mchango wa wasanii upo vipi katika familia zao. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Bado tunaendelea kuzungumza na ndugu zetu. Niko na binti mmoja hapa mrembo. Habari yako?
Salama.
Salama, unatabasamu.
Kawaida.
Mwangalie mpenzi mtazamaji anakutizama. Hebu tuambie ni nani, unaitwa nani?
Mimi naitwa Helen Patrick, jina langu la sanaa naitwa Tula.
Okay. Wewe ni msanii?
Ndio.
Hebu tuambie nini hasa kilichokuvutia au ulichowiwa mpaka ukaamua kuja kufanya jambo kama hili?
Unajua hii ni safari ya wote. Sawa. Leo kama vile ulivyoanza na mimi nitafuata. Kwa hiyo ipo katika utaratibu wa siku zote katika maisha ya binadamu. Ila sisi kama wasanii tumeona sio vibaya kuja kuwatembelea wenzetu kwa sababu hatujui yako kesho. Kwa hiyo ni mojawapo ya upendo.
Hebu tuambie baada ya hapa kwenye patu utakuwepo?
Lazima.
Habari yako?
Salama.
Hebu tuambie majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Faidha Hamis.
Wewe ni msanii?
Mimi ni msanii ndio.
Okay, tuambie nini hasa ambacho ulichowiwa mpaka ukaamua kuja kufanya hili jambo?
Mimi nilichokijua kwamba nimeona kwamba kuna umuhimu sana kutembelea vitu kama hivi, ndugu zetu waliotangulia. Huo ni muhimu mmoja mkubwa sana.
Hebu tuambie, na utakuwepo kwenye party usiku?
Lazima nitakuwepo, lazima nihudhurie.
Unajisikiaje kwa hili jambo kufanyika?
Yaani kusema kweli najisikia furaha sana, yani najisikia raha sana ndani ya moyo wangu kwa sababu hichi tulichokifanya ni kitu ambacho ni kikubwa sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Okay. Mpenzi mtazamaji bwana. Ndugu mpenzi mtazamaji, bado tunazungumza na ndugu zetu wawili watatu hapa. Niko na ndugu yangu hapa, atajitambulisha majina yake, ni mrefu kuliko mimi. Habari yako?
Bwana poa.
Hebu tuambie ni nani?
Mimi majina yangu naitwa Mara Stefano, walionizoea wananiita Balotelli.
Hebu Balotelli tuambie nini hasa ambacho ulichowiwa mpaka ukaamua kushiriki na wewe kwenye jambo kama hili?
Wanasema hivi, utu ni kila kitu katika maisha ya sisi wote binadamu. Hata kama mtu na bifu naye, lakini anapotangulia mbele za haki anabaki kuwa ndugu yako kwa sababu ameacha pengo nyuma. Yes.
Ni jambo endelevu au tayari na kuwa imeishia hapa nyie kama wasanii?
Kwa umoja wa wasanii wa Singida kupitia kwa uongozi wetu wa mwenyekiti mkoa, mwenyekiti wilaya na katibu wao, na hii ni unit ambaye tayari kwa uongozi wao wamefanya wasanii kuwa sisi tuwe kitu kimoja. Nafurahi sana kuwaona viongozi wangu.
Asante sana ndugu.
Bless us.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Singida Plus, hapa nadhani tumefikia mwisho na tutakutana wakati mwingine. Asante.